Majengo wakati watu wana shida, watu wana njaa, hayo sio maendeleo. Kama huwezi ukanunua chakula lakini kuna barabara nzuri, hiyo barabara haikuletei maendeleo kwa sababu huwezi ukala barabara. Kama kuna ndege nzuri kweli, wala huzipandi, lakini unashindwa kupeleka mtoto hospitali akiugua, hayo sio maendeleo. Nakosea? Kama unajenga reli au unajenga bwawa la umeme halafu watu wana njaa, watu hawana ajira, watu wanahangaika, hayo sio maendeleo. Nakosea? Na hayo maneno wala sio ya kwangu, ni maneno ya baba wa taifa Mwalimu Nyerere aliposema kwamba watu wanahitaji uhuru, watu wanahitaji kujiamulia mambo yao ya kuhusu maisha yao, wafanye biashara, wafanye shughuli za kiuchumi, wapate ajira, wale washibe, watendewe haki. Hayo ndiyo maendeleo. Sawa sawa. Sasa tofauti yangu mimi na tofauti ya chama chetu na Magufuli na CCM yake iko hapo, iko hapo. Sisi tunataka uhuru. Mfanye shughuli zenu za kiuchumi mkiwa huru. Kama wewe ni bodaboda, kusiwe na askari kila ukitoka hivi anakunyang'anya 30,000. Kila ukipaki anakuambia leta 1,000 au 500 au ngapi. Kama wewe ni mamalishe, kama wewe una shughuli nyingine yoyote ya kiuchumi, ni machinga, usiambiwe toa 20,000 ndio tukupe kitambulisho. Vitambulisho huwa vinatolewa bure. Vitambulisho vya Magufuli ni vya kununua na ni vya kwake mwenyewe, asije akasingizia oski mkuu gani wa mkoa. Kuna sheria wameitunga inasema rais ndio anayetoa vitambulisho, sawa sawa. Sasa tofauti yetu sisi na yeye ni kwamba hatutasumbua watu na mambo haya ya kijinga kijinga haya. Tumesema hii racket ya vitambulisho bandia vya machinga tutaifutilia mbali. Sasa nataka niongeze hapa, ndugu zangu, leo hii wamachinga wetu wanafanya biashara kwenye mitaro, juani, mvua ikinyesha ya kwao, jua likiwaka la kwao. Wamewekwa mbele ya biashara za watu. Ni sawa sawa? Nakosea? Lazima tuwe na mpango wa namna ya kuwaweka sawa mahali pa heshima hawa wafanyabiashara wadogo wadogo. Ukienda kwenye miji mikubwa ya nchi zingine, ndugu zangu, maeneo yote ya usafiri, maeneo ya mabasi, maeneo ambayo yana mikusanyiko ya watu, serikali za miji, sio serikali kuu wala, ni serikali za miji, manispaa na town council na nini, kwa kushirikiana na sekta binafsi zimejenga majengo makubwa, mall, ambako hawa vijana wetu hawa kila mmoja anapewa chumba chake, anafanya biashara yake, sio anakaa juani au anakaa kwenye mtaro wa maji machafu eti amepewa kitambulisho cha machinga. Ndivyo tunavyotaka tufanye ili wafanyabiashara wetu wapate mahali pa heshima pa kupatia riziki yao. Mnanipata? Katika nchi nyingi za dunia hii kuna vitu vinaitwa food court. Food court, mahakama ya chakula. Sawa? Mama lishe wote wanajengewa jengo kubwa, halafu kila mmoja anapewa kisehemu chake. Kuna mahali pasafi, kila mtu anapowekewa sehemu yake, anauza chakula. Yeyote anayetaka chakula anakwenda kula chakula katika mahali pasafi, sio barabarani kwenye mavumbi. Tunataka mamalishe, yeyote anayefanya biashara ya chakula tuwajengee hizo zinazoitwa kwingine mahakama za chakula, ili upate mahali pazuri pa kuuzia chakula chako, na sisi walaji tupate mahali pasafi pa kula chakula chako, sawa sawa. Na yote hii haijengwi na serikali kuu, inajengwa na sekta binafsi kwa kushirikiana na halmashauri za miji. Mnanipata ndugu zangu? Na haya yanawezekana.
Hii kuna masoko ya usiku. Sisi hapa ikifika saa 12 kila mtu anaambiwa nenda nyumbani. Sasa namna mojawapo ya kuendeleza, ya kufanya watu wajiajiri ni kuwa na masoko maalum ya usiku, ili yeyote anayehitaji huduma lakini amefika Mbeya hapa saa 4 usiku apate mahali pa kupata chakula, apate mahali pa kununua jambo kitu anachokitaka. Na yote haya yanahitaji kutengenezwa na serikali inayofikiria maendeleo ya watu badala ya kufikiria kujenga majengo au reli au kununua ndege.